Macho yangu yanaona nina nguvu, kumbe waniona mnyonge, tena najiona na busara, kumbe waniona mjinga. Macho yangu yanaona ya usoni, wewe ona mwisho kabla ya mwanzo.
Wasanii wa Bongo hapa naozungumzia Rayvanny na Christina Shusho wameshangaza wengi sana kwa kufanya wimbo pamoja kwenye stage ama ukipenda kwenye show moja. Ilikuwa ni show yake Christina Shusho, akamwalika Rayvanny ambaye wameimba nyimbo kadhaa za Christina Shusho, na huenda hivi karibuni kutakuwa tunatokea wimbo wa pamoja kati ya wasanii hawa wawili. Basi show ilikuwa ni ya kwake Christina Shusho, lakini akamwalika mwenzake Rayvanny akatokea ili kumsaidia kwenye show hii, ambapo baadaye walifanya interview na kusema kwamba hivi karibuni watakuwa wanatoa wimbo wa pamoja. Hapa kibao ama video kidogo uitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea baadaye.
Macho yangu yanaona nina nguvu, kumbe waniona mnyonge, tena najiona na busara, kumbe waniona mjinga. Macho yangu yanaona ya usoni, wewe ona mwisho kabla ya mwanzo.
Nipe macho nione sawa sawa, nipe macho nione sawa sawa.
Nipe macho, nipe macho nione, Yesu nipe macho nione.
Mnaimbaje hapo? Nipe macho nione. Bendi kidogo. Niliposema nipe macho, wengine wakawaza lei ataimba nini? Nipe macho nione sawa sawa. Nakupa ukweli mtumishi, wakati nakuja nilikuwa nimevaa hereni zangu, lakini ikabidi nivue. Lakini kitu kingine ambacho naongea ukweli kabisa, leo watu walisikie kabisa, kuna namna, kuna nguvu ya mvutano katikati ya gospel na Wanyakyusa au watu wa Mbeya. Kwa hiyo msije mkashangaa, sitaki mambo ya Rayvanny, sitaki mambo ya Bongo Flava, nikamwimbia zangu Mungu nikatulia. Amina. Wengine ninaona